Okay. Kwa mara nyingine tena nakuja kukufundisha jinsi ya kufanya mastering simple kabisa kwa kutumia vitu vinne tu, vitu vinne tu, vinne tu peke yake. Kama ndo kwanza unajiunga nami, usisahau kusubscribe, alama ya kengele ili uweze kupata notification jinsi ninavyokuja kuleta kazi nyingine hapa mbele yako. Lakini moja kwa moja kabisa ni JJM Media Production. Leo nitakwenda kufundisha jinsi ya kufanya mastering ya wav bundle ambayo tayari umeshakwisha kuexport mix yako umeshafanya. Yeah, mimi niko na mix hii hapa. Kama unaiona hapa, hii hapa ndio. Hichi ni kipande tu ambacho tayari nimesha export baada ya kufanya mix hapa na kwenda kufanya mastering. Moja kwa moja kabisa, fungua vizuri kabisa hapo uweze kuona. Sitaki kupoteza muda wako, nakuja hapa kwenye effect na kupangia effect zangu kama kawaida. Mwisho kabisa chini huku kwenda kukuwekea limiter kwanza. Hicho ndio kitu cha kwanza. Mwisho kabisa limiter nitatumia limiter ya Paz Mono. Hii hapa nitaitumia hii. Nakaa chini kabisa huku yenyewe nitaiweka pembeni hapa kwa ajili ya kunionyesha viwango vya sauti yangu jinsi gani vilipo. Lakini pia nitakuja kutumia kwenye dynamics. Tumia kitu kinaitwa multiband compressor. Hiyo kama unavyoiona hii hapa, hii haijafanywa chochote. Yeah. Baada ya hapo nitakuja kutumia tena kitu kingine. Kitu kingine nitatumia tena dynamics. Ndio nitatumia V compressor hii hapa. Nitatumia V compressor stereo, ambapo hii V compressor nayo hii hapa. Nitakuja tena nitatumia kitu cha nitakuja kutumia kitu kingine hapa. Hapa nitatumia Blue Cat Bundle, lakini nitatumia equalizer ya nitatumia equalizer hii tu inatosha hii. Tumia BC, ngoja nitumie BC. Hizi zote ziko fresh. Hii nitatumia BC. Ya, hiyo sawa sawa, nitatumia hiyo. Lakini kitu cha mwisho kabisa nitakwenda kutumia Ultra Maximizer L1. Tumia hii hapa. Hivi vitu nitakuwa nimeshamaliza kufanya mastering yangu. Nitaplay muziki kama unavyosikia kwanza, alafu then nitaendelea kufanyia mastering ukiwa unaendelea kusikia na kuona kile ambacho kinaendelea. Kama kuna kitu utashindwa kuelewa utaniuliza comment hapo.
Inatisha dunia, inatisha, inatisha dunia, inatisha, imechafuka dunia, imechafuka, imechafuka dunia, imechafuka.
Kama unavyoona sauti yetu kama kawaida ina play hapa. Hakikisha sauti yako kwanza haipo kwenye ready, haipo kwenye hatari huko. Hakikisha sauti yako ina play hapa maeneo mazuri kabisa, ili unapofanya hizi effect zako zisiende kuharibu muziki unakuja kuwa mbovu. Make sure unazingatia hivyo vitu vya msingi kabisa ili uweze kufanya kitu bora.
Utandawazi kwa kweli, utandawazi, utandawazi kwa kweli, utandawazi.
Yeah.
Oh, tuende kwa nani Bwana? Tuende kwa nani Bwana? Tuende kwa nani Bwana? Tuende kwa nani Bwana? Isipokuwa kwako Yesu. Kila kukicha mambo yanabadilika, tena kila kukicha maasi yaongezeka. Mara utasikia wanaume wameoana, tena utasikia wanawake wameoana, mara utasikia ni haki za binadamu. Uliona wapi wewe? Hata wanyama hawajawahi kufikiri hivyo. Uliona wapi wewe?
Yeah, hapa ni kuonyesha kitu kimoja cha msingi kabisa Hapa kuna kwenye hii setting ndani kuna mastering 1 hapa. Ya kutumia hizi setting tayari ameshakusetia, maana yake na yenyewe unaiseti, huwezi kuiacha kama ilivyo.
Hata wanyama hawajawahi kuwaza hivyo.
Kitu cha mwisho kabisa nitakuja kufumua sasa hii hapa hii. Hii ndio maximizer yangu ambayo nitakuja kumalizia, na ukiangalia kwenye kiwango cha sauti mwenyewe utaona.
Hiyo ni laana, hakika tunaikemea kwa jina la Yesu.
Sasa hapo umesikia tofauti kati ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi. Hebu sikiliza tena.
Inatisha dunia, inatisha, inatisha dunia, inatisha, imechafuka dunia, imechafuka, imechafuka.
Yeah, baada ya hapo sasa hapo nafikiri nitakuwa nimemaliza audio yangu kuifanyia mastering. Nitakuja kui export hapa alafu nitairudisha ili uweze kuona sauti zilivyojaa katika muziki huu. Nita export kwenye desktop tu kama hivyo. Lakini pia kama una mahitaji ya wave bundle pamoja na bundles nyingine ambazo unazihitaji, mfano kama hii BC kwenye hitaji hiyo utanicheki. Ngoja nije nirudishie hapa uweze kuona wewe mwenyewe utaona. Hii hapa audio yetu hii hapa nje, na kuja naihamishia ndani hapa uweze kujionea mzigo ulivyojaa. Ya, kama unavyoona hapo mzee, sina la ziada. Mziki wangu huu hapa safi kabisa. Hii ya kwanza, hii ya pili, mziki umejaa vizuri kabisa. Ya, kwenda kuplay nje kabisa uweze kusikia. Hii ni JJM Media Production. Mziki wangu huu hapa. Huu
Inatisha dunia,
pamoja na huu ambao tayari nimefanya master. Nadhani wewe mwenyewe umesikia mziki jinsi ulivyo.
Inatisha dunia, inatisha, inatisha, inatisha dunia, inatisha, inatisha dunia, inatisha, imechafuka dunia, imechafuka, imechafuka, utandawazi tuende kwa nani Bwana?
Ya, karibu tena. Usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia video nyingine zinazokuja. Goodbye.